Serikali yetu ikiongozwa na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora inaratibu utekelezaji wa maadhimisho ya Wiki ya Utumishi wa Umma kwa mwaka 2021. Na naamini kwamba kauli mbiu mnaifahamu ya mwaka huu kwamba ni kujenga Afrika tunayoitaka kupitia utamaduni wa uadilifu ambao unastawisha uongozi wenye maono hasa katika mazingira ya migogoro. Hii ndio kauli mbiu yetu kwa mwaka huu tuliopewa. Na kama ilivyo ada, kila wizara imejipanga kufanya mambo yake mbalimbali. Kwa mfano, sisi Wizara ya Afya hapa na management yote tumepanga katika ofisi zetu mbalimbali kama mlivyosikia, Dapo atakuwa ametangaza kuanzia Itega, Area D, UDOM, Kilimani, jengo hili la NHIF na ofisi zingine zote, kuwasikiliza na kuwahudumia wadau wanaokuja katika ofisi zetu kufuata huduma wanazozihitaji. Kwa hiyo wananchi wote wanakaribishwa, na wiki hii itakuwa ni maalum kwa ukaribisho wa pekee. Kama unavyoona kuna hema hapa, watasikilizwa, watasema mahitaji yao, watatoa maoni yao katika kiwango cha juu ukitofautisha na siku zingine. Lakini viongozi wote wanapotuona hapa, kuna mheshimiwa naibu waziri anayeshughulikia maendeleo ya jamii, mimi mwenyewe, kuna naibu waziri anayeshughulikia masuala ya afya, makatibu wakuu, madapu na wakurugenzi wote. Tutapita kutembelea na kukagua huduma zinazotolewa katika maeneo mbalimbali katika ofisi zetu zinazohusiana na masuala ya afya katika wiki hii. Je, nini kinaendelea? Wateja wamesema nini? Wangapi wamefika? Pongezi ni zipi? Kero ni zipi? Maoni ni yapi? Lakini pia katika wiki hii tutafanya usafi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, sisi watumishi wote wa Wizara ya Afya, na hii itakuwa ni tarehe 22 Juni. Ni kielelezo tu cha kuonyesha kwamba katika wiki hii tunaungana na wenzetu wote walioko field, tunatoka makao makuu kufanya zile shughuli ambazo zinaleta maboresho katika kuwavutia na kuwahudumia wateja waridhike. Tutakuwa na namba za simu za mezani, zingine mnazijua, namba ya waziri mnaijua, 199 inafahamika, na namba zingine zote zitakuwa ziko wazi kwa ajili ya kusikiliza pongezi, kero na malalamiko kutoka kwa wananchi pamoja na watumishi walio nje ya makao makuu pamoja na nyinyi mlioko hapo makao makuu. Namba hizi zitaendelea kutangazwa. Kwa hiyo niwakaribishe kwanza nyinyi watumishi wote. Hata hapa kunaweza kuwa kuna kero mbalimbali, manunguniko mbalimbali, pongezi mbalimbali. Sasa unakutanaga na kero zingine zimeshafika mbali hata uelewi. Mimi tulikuwa tunaulizana na naibu waziri hapa. Sasa si tuko humu humu. Sasa tuangalie, kero ni nzuri kuziwasilisha kupitia vikao vyenu. Sasa sijui kwenye vikao vyenu vya vitengo kule mnakokaa. Nikianza kupita mimi kesho na naibu tutakuwa tunapita kitengo kwa kitengo. Tutengenezee master parade. Wakuu wa vitengo na wakurugenzi mje na mafaili yenu ya vikao tukague. Kama vikao ni vya kila mwezi tuvione, na watu walio saini, waliohudhuria na yatokanayo na mpango kazi wake tuuone. Kama we ni mkurugenzi, kikao chako cha ngazi ya idara uwe na faili lako, tunatembea tunaangalia. Maana tunataka baada ya wiki hii tarehe 23 ikipita tuanze na utaratibu mpya kabisa. Na uzuri tunakwenda kwenye mwanzo wa mwaka wa fedha 2021/22, yani mambo yatakuwa tofauti kabisa. Tumekuwa tukieleweshana hapa ndani. Hivi mtu anakuja na msururu wa kero zimefika sijui mpaka wapi. Kwenye vikao vyao wanakokaa hasemi, kwenye simu hasemi, kwenye message hasemi. Lakini kero zingine unaweza kawa na wewe zinaonyesha jinsi gani hauna mchango kwenye hiyo idara au kitengo. Tunahamasisha pongezi zitolewe, tunahamasisha kero zitolewe, lakini tuzione kwenye mfumo. Kama kitengo chako hawakupi nafasi, kuna mkuu wa idara. Kama idara haikupi nafasi, kuna kikao cha management. Kama management haikupi nafasi, kuna kikao cha watumishi wote. Kama watumishi wote hawakupi nafasi, kuna sijui vikao vya umoja wa wafanyakazi, shirikisho la wafanyakazi. Kote kule hivyo vitu hamna, vinakuja kuchomoka tu pa, vinaenda kule. Inaonyesha kwamba nyinyi hata mlioko pale na nyinyi hamna shughuli mnaofanya. Kwa hiyo tunataka tuimarishe mifumo hii, iongee yenyewe, ifanye kazi yenyewe. Tukisema kero hii ni kero, inakuwa ni kero ya taasisi, sio kero ya mtu. Hatutaki mtu akerwe.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.